Alhamisi tarehe 16 mwezi wa 5 2019, nikukaribisha katika ukurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania kuliko sheheni habari za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kwa siku ya leo ni gazeti Majira likipambwa na habari kubwa inayosema wachezaji Yanga wajazwa mapesa, safu ya uongozi yazidi kuimarishwa. Na habari nyingine katika gazeti nasema Simba kuanza upya na Mtibwa, Uwoya kuiunga mkono kampeni Samatta Alikiba. Habari kamili katika ukurasa wa 22. Tukiachana gazeti hilo, gazeti jingine ni gazeti Uhuru kweli daima likipambwa na habari kubwa inasema Yanga yafuata striker Guinea, ushindi wa muibua ajibu. Na habari nyingine katika gazeti nasema Simba kufukuzia ubingwa leo nitakapopambana na Mtibwa Sugar katika uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam. Gazeti jingine, gazeti Mwananchi lenyewe likipambwa na habari kubwa inasema rekodi hii kuibeba Simba kwa Mtibwa. Na habari nyingine nasema Matumla ampa ushauri bondia Mwakinyo. Ni ushauri gani ambao amempa Mwakinyo? Basi na gazeti lako la Mwananchi uweze kujua kwa undani zaidi. Na gazeti jingine ni gazeti Habari Leo likipambwa na habari kubwa inasema Yanga yafikiria ubingwa. Na habari nyingine katika gazeti nasema kocha Mwadui awaza kubaki ligi kuu bara. Habari kamili katika ukurasa wa 23. Na Pilato wa Spurs Liverpool FC hadharani. Habari kamili katika ukurasa wa 22. Na habari nyingine katika gazeti nasema vigogo serikalini waula Yanga. Simba Mtibwa Sugar leo ndio leo. Na gazeti jingine ni gazeti Nipashe likipambwa na habari kubwa inasema Aussems afunguka anapoihofia Mtibwa. Asema ushindi unaweza kupatikana. Awaonya wachezaji Simba kuwa watapaswa kufanya nini? Basi na gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine katika gazeti nasema na ubingwa wakiisikilizia Simba. Na habari nyingine katika gazeti nasema Griezmann rasmi Barcelona awaaga Atletico. Nikiachana gazeti hilo, gazeti jingine gazeti Mtanzania lenyewe likipambwa na habari kubwa nasema mikakati uongozi mpya Yanga kiboko. Na habari nyingine nasema Simba Sports Club mguu sawa ni pale itakapopambana na timu ya Mtibwa Sugar. Na habari nyingine katika gazeti nasema vazi la Ambarozi la shangaza watu. Vazi lilikuwa namna gani hilo? Basi na gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi katika ukurasa wa 21. Na gazeti jingine ni gazeti mahususi kabisa kwa baadhi ya michezo, gazeti Bingwa likipambwa na habari kubwa kabisa inayosema Yanga ya karne kusajili vifaa hatari kwa komesha Koulibaly, Chama, Kagere, Okwi. Zahera akwea pipa kumalizana na aliowapigia simu. Akina Lunyamila Machinga mayai wapewa shavu kubwa. Na habari nyingine katika gazeti nasema kisa point 8 Simba yaitisha kikao kizito kuivaa Mtibwa wakiwa na harufu ya ubingwa. Habari kamili katika ukurasa wa pili. Na habari nyingine katika gazeti nasema Aguero asema mpeni tu Messi Ballon d'Or. Na kigogo TRA aula Jangwani. Habari kamili katika ukurasa wa pili. Habari kamili katika ukurasa wa pili ndani ya gazeti hili la gazeti nasema Jose Mourinho atajwa Manchester United. Habari kamili katika ukurasa wa 16. Guardiola amliza tena Klopp England. Namna gani? Basi nunua gazeti lako hili la Bingwa uweze kujua kwa undani zaidi. Na katika ukurasa wa mwisho gazeti hapa na habari kubwa inasema ndiye yeye bwana, adui wa Neymar apewa rungu Liver. Tottenham zikiuana finali UEFA. Na habari nyingine katika gazeti nasema mashabiki wasema kocha mama yako anakuita tuachie timu yetu. Ni kocha yupi huyo? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine katika gazeti nasema sikia hii PSG kwa Real Madrid. Habari kamili katika ukurasa wa 14. Mourinho atajwa Man United. Na gazeti jingine, gazeti Mwanaspoti likipambwa na habari kubwa hii imekaaje? Vichwa vitano vya Sepa Simba. Namba 14 ambayo anasema kuwa mabao aliyofunga Okwi kwenye ligi kuu 2019. Je, ni Okwi naye anasepa? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua ni nani anayesepa ndani ya kikosi hicho cha Wekundu wa Msimbazi. Habari nyingine katika gazeti nasema ajibu Makambo watikisa Yanga. Zahera Noma aigomea TFF upya. Na habari nyingine nasema Kakolanya apigwa stop mapema. Kombe la FA Jumamosi ni Manchester City versus Watford ikiwa ni fainali saa 1 kamili usiku. Man United kung'oa nyota kibao bwana. Ni kina nani hao? Basi nunua gazeti lako hili la Mwanaspoti Alhamisi uweze kujua kwa undani zaidi. Na ukurasa wa mwisho gazeti unapambwa na habari kubwa inasema roho mbaya, Madrid ilipanga kuwakomoa Barcelona kupitia Eden Hazard. Tetesi za mastaa majuu katika ukurasa wa 11 Real Madrid yamfungia kazi Pogba, yatenga pauni milioni 150. Na gazeti jingine ni gazeti Sport Extra likipambwa na habari kubwa inasema usajili mpya Yanga Sports Club. Picha limeanza. Msola atangaza mastaa 10 kufuru wa kigeni Yanga. Kushusha mastaa kwa gharama yoyote. Na habari nyingine inasema Mbelgiji avuta bonge la striker Simba. Na habari nyingine katika gazeti inasema Simba yashtukia dili la Mtibwa na Yanga Sports Club. Mwenye Zahera aondoka Yanga. Na habari nyingine inasema Simba yawekewa kamera mechi za mwisho. Hilo gazeti la Sport Extra likihitimisha kurasa za mbele na za mwisho kwa siku ya leo ya Alhamisi. Na kabla tujaondoka basi tutazame zile katuni katika magazeti haya ya michezo. Katuni ya kwanza ni katuni ya kijiwe chetu ya Mwagito, ikiwa katika gazeti hili la Bingwa. Mwagito bwana amekaa zake kwenye benchi hapa, ametulia zake, anasema kocha bwana juzi ameniambia ananiweka benchi kwa sababu sipigi pasi. Leo nimepiga pasi jezi zangu zote, ila kaniweka benchi. Zote fitina tu. Haya bwana. Na katuni nyingine ipo katika gazeti hili la Mtanzania, katuni ya Kudata. Kudata bwana hapa ameenda kwenye kituo cha polisi posti. Hivi ni vile vituo vidogo. Sasa ameenda kwenye kile kituo, anamwambia polisi hapa, nimekuja kuposti hii barua. Huyu askari amjibuje? Aro, hapa ni polisi. Kudata anajibu anasema, mimi nimesoma hiyo posti tu. Huyu afande anamjibu anamwambia, kizingua tunakuposti Segerea. Basi huyo ndio Kudata akihitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti kwa siku ya leo ya Alhamisi tarehe 16 mwezi wa 5 2019. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani, wasanii, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu. Asante sana.